Nyota wa kikosi cha Young Africans machampioni Farid Mussa Maliki, vipi mwanangu?
Safi na kama kawa.
Kama kawaida, hongera bwana.
Shukrani sana.
Tuambie kwako binafsi ulikuwa msimu wa namna gani?
Na ulikuwa msimu mgumu, lakini tunashukuru Mungu tumefikia malengo.
Kwa kile ambacho mmekipata kwa msimu huu, mmeweza jaribu kupambana kadiri muwezavyo. Kwenu ninyi kama klabu, ubingwa kama huu, medali kama hii, kwako kama mchezaji unaidedicate kwa nani?
Kwa familia yangu, pia kwa mke wangu na kwa mtoto wangu. Kwa hiyo in short kwa familia yangu, kwa sababu walikuwa kipani, walikuwa mbele, yani nyuma ya mafanikio yangu. Kwa hiyo walikuwa wanasupport kwa kila hatua nitakayopiga. Kwa hiyo ubingwa una dedicate kwao.
Msimu mzima ushindani wa namba kwa nafasi ambayo unacheza wewe umekuwa ukibadilishwa na mwalimu, mlinzi wa kushoto, winga wa kushoto, mara katikati, winga wa kulia, kadiri mwalimu atakavyoona anaweza kufanya. Kwako wewe unapokeaje nafasi kama hiyo?
Kama hivyo napokea nafasi kama hizo kwa sababu naonekana kwamba ninakuwa na umuhimu kwenye kikosi. Kwa hiyo ina maana kwamba hata nitakapokuwa labda bench au nitakapokuwa nimeanza, kwa mwalimu anakuwa na option nyingi za kwamba naweza nikacheza midfield, nikacheza namba 3 au nikacheza winga. Kwa hiyo vyovyote kwangu inanipa thamani kwa sababu naona kwamba nina thamani kwenye kikosi.
Kwa msimu mzima, mechi ipi ambayo kwako hutaisahau?
Mimi mechi zote ni ngumu. Mechi zote ni ngumu. Ila labda mechi ambayo mimi naikumbuka sana naipenda ni mechi ya kwanza ya msimu uliopita nazungumzia. Niliyompa pasi Mayele akafunga goli lake la kwanza. Yaani goli lake la kwanza toka amefika Dar es Salaam. Ile ndo sitaka nisahau, ile tulikuwa tunacheza na Simba nadhani. Assist yake ndo sitaka, hiyo assist yangu ndo sitaka nisahau.
Kwa namna ambavyo msimu ulivyokuwa kwenye ushindani mliopo, mmefanya vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho, lakini ligi kuu na michuano mingine, ratiba kuna wakati ilikuwa imebana. Kwa nini kama wachezaji mlikuwa mnajaribu kufanyaje ili kuendelea kumaintain na kuhakikisha kwamba Young Africans inajaribu kufanya vizuri kwenye michuano yote?
Unapongelea hivyo ndo umuhimu sasa, unapokuja umuhimu wa kikosi kikubwa. Yaani kikosi kipana kwamba yeyote atakayochezeshwa anaweza anaipambania klabu. Kwa hiyo ndio maana mwalimu alikuwa anapata hata sometime wakati mgumu wa kupanga kikosi au nani akae benchi, nani aanze. Kwa hiyo yeyote atakapopewa nafasi anajua kabisa nikiharibu hapo kuna wengine kama 10 kwenye position yangu anataka nafasi kama hii. Ndio maana umeona timu ilikuwa inafanya vizuri kila anakapata nafasi.
Ushindani wa namba ndani ya Young Africa unakupa chachu kiasi gani?
Unanipa chachu kwa sababu unaongeza thamani ya klabu. Kwa sababu yani leo hii ukiambiwa upange kikosi cha Yanga, mwenyewe kichwa kitakuuma, labda namba 6 acheze Aucho au Bangala au Mudathir. Kwa hiyo timu inatakiwa iwe kama hivyo, na timu ikiwa kama hivyo ni haiwezi kumaliza msimu bila kukosa ubingwa wote au kukosa kikombe chochote. Kwa hiyo timu bora inatengenezwa na wachezaji bora. Kwa hiyo kila mchezaji anayekuwa nje au anayekuwa ndani anajua kabisa, mchezaji anayekuwa ndani anajua kabisa hapa nikiharibu kuna wenzangu wengine kadhaa wako nje wananisubiria. Kwa hiyo ndio maana unaona timu iko strong.
Uwepo wa wachezaji wa kigeni hususan kwenye nafasi kama ya kwako ya winga, wapo kina Moloko, Morrison, Kisinda na wengineo. Kennedy Musonda amekuja ambaye anaweza kucheza katikati, lakini mwalimu anampanga pia kwenye nafasi ya winga. Inakuongezea nini kama mchezaji?
Mimi unajua mimi napenda sana ushindani na mpira ni ushindani. Mimi ninapoona mwenzangu anafanya kitu na mimi nataka nifanye zaidi yake. Kwa hiyo unapokuwa kwenye ushindani ndio inakuja kule kule ninapokuambia inatengeneza kikosi bora. Ushaelewa? Hivyo.
Neno lako la mwisho, mna mechi Jumatatu.
Mimi nachoomba tu wananchi wajitokeze kwa wingi kwenye mechi inayofuata, kwa maana tuna mpango wa kufanya kama tulivyofanya msimu uliopita.
Shukrani sana, kila la heri.
Poa.